Wapendwa, natumai nyote wazima. Leo nataka nielekeze ni jinsi gani ya kushiriki katika Pipet. Pipet hii inakuwa inafanywa katika, ni miongoni mwa, yani Pipet, tukizungumzia Pipet ni miongoni mwa issue ambazo kwamba zinafanyika ndani ya hii Pi mining. Kwa hiyo Pipet unaweza kushiriki vipi na Pipet ina faida gani kwako? Pipet inaweza kukutengenezea wewe, sawa, kiwango fulani cha Pi endapo unapotimiza amount fulani pia ya hizo Pipet. Ukitimiza Pipet 100 manake ni sawa sawa, unaweza kuzibadilisha hizo Pipet 100 ukazibadilisha kuwa ni sawa sawa na 1 Pi. Kwa hiyo ni vizuri pia kuweza kushiriki kwenye Pipet ili kuweza kujitengenezea njia nyingine ya kushanya Pi. Kwa hiyo ni vipi sasa unaweza kushiriki kwenye Pipet? Kama tayari umesha create wallet tayari, unaweza kushiriki kwenye Pipet bila kufanya KYC. Haihitaji kwamba mpaka uwe umeshafanya KYC. Kama tayari umesha create wallet unaweza ukafanya. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kufanya, unaingia kwenye application yako ya hiyo Pi browser. Juu kabisa hapa utafuta kwenye sehemu ya search. Hapa kwenye sehemu ya search hapa utafuta, utapaste hii link ambayo kwamba utaikuta description hapo katika maelezo. Utapaste hapo hiyo link au utaiandika kama ilivyo hiyo link hapo by manually, halafu uta click enter. Itafunguka kama hivyo. Hii ni official website ambayo kwamba inatumika kwa Pi, so scam au wala nini. Inakutengenezea kabisa tayari kiwango fulani cha hizo Pipet. Kama mimi inaonyesha hapo kwamba niko na Pipet 14 na Vitality 9. Kwa hiyo ni vipi sasa unaweza kuzipata hizo Pipet? Kwa unachotakiwa kufanya, unakuja kwenye sehemu ambayo kwamba ukifungua tu it's the first time kwa wewe itakwambia u login. Uta click login, haitokudai password kwa sababu tayari umeshatengeneza account ya Pi kule. Kwa hiyo ukifungua tu hii, unatakiwa uanzie kule kwenye application yako ya Pi, na kusudia ile Pi Network. Unaenda kwenye menu, unaenda kwenye sehemu iliyoandikwa Pi browser, halafu inakuleta moja kwa moja kwenye Pi browser, na huku wallet yako ikiwa imeshakuwa connected, una search pale juu. Kwa hiyo automatic username yako itasoma hapo juu. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nikiclick hapa kwenye me, kwenye sehemu iliyoandikwa me, itaonekana kama hivi. Kwa hiyo ni jinsi gani naweza kutengeneza sasa hizo pet. Sawa, pet unaweza kuzitengeneza kwa njia ya kuclick hapa kwenye sehemu iliyoandikwa sign in. Nikiclick sign in, kwamba kila saa 12 asubuhi, ukiwahi saa 12 asubuhi mapema, unakuja ku sign in kama vile unatia siku. Una click kwenye neno sign in. Ukiclick sign in inakwambia successful. Kwa hiyo ukirudi kule pets zako utakuta zimeongezeka. Kama saizi bado, sababu sasa hivi ni saa 6 usiku, kwa hiyo bado. Kwa hiyo saa 12 asubuhi nikiclick tu itaniambia successful. Kwa hiyo nitakuwa natakiwa nisubiri siku nyingine. Kwa hiyo ni kwamba nimeshiriki kwenye zoezi la Pipet. Kwa hiyo nitakuwa nimeshatengeneza Pipet 10. Zikifika Pipet 100, manake nimeshatengeneza 1 Pi. Sawa, na unaweza ukazitoa kutoka huku kwenye Pipet wallet kuzipeleka moja kwa moja kwenye Pi wallet. Hamna shida yoyote. Hiyo ni moja. Ya pili, unaweza kutengeneza Pipet tayari 10 kila unapomshirikisha mtu katika Pipet. Ukija hapa kwenye sehemu ambayo kwamba imeandikwa invite, enter invitation code. Kwa ukikliki kwenye sehemu ya enter invitation code, sawa, hii utaipata kwa mtu ambaye kwamba amekushirikisha. Kwa mfano mtu ambaye kwamba umemshirikisha wewe, yeye akishakufungua hii link ya Pipet atakuja hapa, utampatia kodi yako wewe. Sasa wapi utapata kodi yako? Unakuja kuichukua kwenye sehemu iliyoandikwa my invitation. Una click my invitation na kuja invite.
Kuna kodi hapa, utakopi hii kodi, kwa hiyo utampatia yeye uliyemshirikisha huku. Sawa, uliyemshirikisha hili zoezi la pipette. Kwa hiyo atachukua hii code, atakuja kuclick hapa, atapaste hapa, ata okay. Aki okay tu hapo, manake mimi nishaalikwa na mtu ambaye kwamba amenishirikisha, kwa hiyo siwezi kupata. Kwa hiyo yeye akikliki kule, akiingiza tu kwake kwenye box, wewe pia unapata hizo pet 10. Kwa hiyo pet 10 unaweza kuzipata asubuhi ukiwahi mapema, kila time ikienda zinapungua. Unaweza kuzipata na kila unapomshirikisha mtu kwenye zoezi hili. Kwa hiyo zinapotimia 100 ni sawa sana 1 pi. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kwamba ni cha muhimu kufanya, tusidharau. Sawa, kwa sababu unaweza kujikuta siku zako 10 tu umetengeneza pi moja bila kushirikisha watu. Kama umepata watu wa kuwashirikisha kwenye hili zoezi, unaweza kujikuta umetengeneza tayari hizo pets zako 1000, kwa ukawa umetengeneza pi zako 10. Na pi tunaona thamani yake ikija kuingia sokoni, unaweza kukuta hizo pets tu basi nazo zina thamani kubwa. Kwa hiyo ndo hivyo. Hivyo vitu vingine sitovielezea kwa sababu kwa hapa kwa haraka haraka si vya muhimu. Ni vitu vya muhimu ni hivyo nilivyovielezea ni hivyo viwili tu. Kwenda kwenye ku sign in, ambapo kama unakuja me, una click sign in, una click hapo sign in, unapata, lakini saa 12 asubuhi. Na chengine ni kuchukua kodi yako na kushare, sawa, kwa mtu ambaye kama amemshirikisha na ataingiza hapa kwenye hii box, akiclick okay, wewe unapata hizo pets. Kwa hiyo huu ndio mwisho wa video hii. Usisahau kusubscribe katika channel yangu, sawa, kwa ajili ya support, na kutakia kila la heri.